Madogo huko, wala sio kupigizana nao kelele, yani wale hauna haja ya kuwasoma. Mtu kama anacheza mashindano madogo unaweza ukaamshwa ukacheza naye na ukamfunga.
Kumbe hii moja moja ni kuficha mbinu sasa.
Ila Hii ni kuficha mbinu kwa ajili ya mechi za kimataifa. Unaficha mbinu zako, mtu anaona mbona wa kawaida, hata kama katumwa aje hapa video analyst aje kusoma Yanga, akiona moja bila moja bila, saa nyingine anaweza akalala hotelini akajisahau, asema si watashinda moja tu kawaida, aje kutusoma. Kwa hiyo zile ni mbinu na wananchi wanapaswa kuelewa kwamba msimu huu tumekamia.
Mmekamia.
Tumekamia kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kama mtakumbuka, nyinyi waandishi wa habari mtakuwa ni mashahidi. Rais wa klabu ya Yanga wakati tumemaliza kufanya paredi tukiwa makao makuu klabu ya Jangwani, rais alisimama akasema tutafanya usajili mkubwa na huo usajili tutakao usajili msimu ujao insha Allah, hapa tulipoishia kwenye Champions League tutaendelea mbele zaidi. Usajili mkubwa hujauona? Prince Mpumelelo Dube, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Duke Abuya, midfield kwelikweli, yani sio midfield kawaida. Jean Othos Baleke, mfungaji magoli kwelikweli, sio kawaida hii. Yani unavyozungumzia Baleke kashachukua kiatu kwenye ligi kuu ya Kongo. Umenielewa vizuri? Tizama usajili ambao wamefanya Young Africans, Shadrack Boka, fullback bora kwenye ligi ya Kongo, na akaja kwenye ligi yetu mechi mbili tu tayari kachukua zote, amcheza man of the match. Na leo pale yule kukosa ule mjinga mjinga yule alienda kumkanyaga pale, alikuwa anaondoka tena man of the match leo.
Nyingine.
Nyingine ile mwalimu tu kamtoa pale kumlinda, sababu unamzungumzia Boka ni ndege ya ardhini. Yaani wewe uko Mbagala ukipiga pasi Kibaha, yeye kashakutana nayo japo alikuwa naniliu, japo alikuwa Mbagala. Yaani wewe uko Mbagala na pasi inatoka Mbagala nenda Kibaha, yeye anakutana nayo haraka sana Shadrack Boka. Kwa hiyo tumetunza silaha na tumetunza siri ya namna gani ya kumshughulikia Mwarabu, lakini wenye vidomodomo hao ambao wanatulazimisha sisi tuwafungie watu wengine nyingi, tumemwonyesha kwanza testi ndogo tu kwa Pamba. Hii ni testi ndogo sana. Hichi kipigo si tushapiga wengi sana.
Testi mitambo.
Hii ni testi tu ya mitambo. Na hebu jiulize, mtu anakula nne yao yao achezi, Aucho achezi, Mudathir achezi, mtu anakula nne ujua hapo.
Aucho.
Sio, umenielewa vizuri? Wajipange kisawa sawa. Tarehe 19 hii wiki hii sisi tutaenda kimya kimya kiutu uzima. Sisi watu wazima tunajua namna kucheza na watu ambao wanapenda shiriki sana. Unajua tunaoenda kucheza nao tarehe 19 ni shiriki tu. Hawana kitu kingine. Yaani wao wanachowazwa ni shiriki tu, wanawaza shiriki tu.
Tishu na kikosi chao.
Na hawana timu. Yaani timu hawana. Hilo nakupa mimi. Kama timu nyinyi mmeiona mmedanganywa. Sio nyinyi tu. Timu kama mmeiona mmedanganywa, na wamedanganywa wengi.
Ya sio tu timu wanasema wamejipata.
Timu imetengenezewa mipango kwa wachambuzi, timu imetengenezewa mipango kwa marefali. Madunduko wamecheza na Azam, goli mbili za offside wameshinda. Hiyo ni mipango ya kuonyeshwa kwamba wale wana timu. Hiyo timu hawana. Wamecheza na Dodoma Jiji, wameshinda 1-0 goli la penalty pale. Hakuguswa Chabalala kwenye ile, yani mpira umepigwa na tackling nzuri kabisa. Wanaoonyeshwa kwamba wale wana timu ni mashabiki wa Madunduka, lakini si wananchi. Tunajua kabisa wale timu hawana, na tumeona timu hawana. Nyie mnataka kugundua kwamba timu hawana, tuwaonyeshe sisi. Njooni tarehe 19, sitagawanya ile tarehe, tutaigawanya ile. 9 taiweka huku, moja taiweka huku. Si ndio namba zilivyokaa? Tagawanya kinamba namba, moja taiweka huku, 9 taiweka huku.
Kwamba 9-1.
Moja taiweka huku, 9 taiweka huku. Hayo mengine mtajua wenyewe kwa sababu Dunduka yuko nyumbani, Yanga yuko ugenini. Na away timu inakaa upande wa huku kulia na huku ndo wanakaa wenyeji. Kwa hiyo basi tutagawanya pale ile tarehe 19 tutagawanya tarehe.
Wanasema wamejipata na wao ni mabingwa watarajiwa.
Huwezi kuwa bingwa mtarajiwa wakati kuna bingwa mtu amechukua makombe mara tatu mfululizo. Yaani si mabingwa mara tatu mfululizo alafu tuambie kuna bingwa mtarajiwa mwingine nje ya sisi, anawezaje akatokea? Jipangeni sawa sawa. Wameshadanganywa na wachambuzi. Manake wachambuzi, kwa mfano kuna mchambuzi mmoja anakula ubwabwa sana pale alipo ubwabwa kwa Mangungu hapo hapo kalia nani hapo posta. Yuko mchambuzi mmoja ni CEO wa timu, yani akinywaga ubwabwa huyo ni analalamika, basi sisi kumnyima ubwabwa. Sisi akalalamika hajala ubwabwa. Mchambuzi.